Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko ya mitandao ya kijamii. Tupo hapa na madada Hamisa Mobetto. Hamisa bana ameweza kuposti video yake moja safi kabisa hapo kwenye page yake ya Instagram, lakini mashabiki zake wamejitokeza hapa wakasema kwamba wewe Hamisa simama imara, hata kama watu wanapambana kukushusha, hata kama familia ambayo umezaa nao lakini bado wanakuona wewe haufai. Cha msingi wewe ni kukaa na kusimama imara. Wanafanya hivyo wakitaka kudhoofisha uweze kuonekana ni mtu ambaye haufai, umeona? Kwa hiyo unaona ni watu ambao wanaona kile ambacho kinaendelea kwa sasa Hamisa kwa kuhusiana na mtoto ule wa Diamond Platnumz, mtoto wa Simba ambaye ni Dylan, baada ya kuonekana Diamond kama vile ana kigumizi kwa yule mtoto, ana kitu ambacho yeye akija kukitoa basi ukweli utakuwa ni hatari sana. Basi mashabiki wanamwambia kwamba wewe Hamisa ni mzuri, ni mpambanaji, umebarikiwa kuwa na nyota ya kupendwa na makampuni tofauti tofauti, unafanya nao kazi, unapata pesa. Hata kama ikitokea wakasema kwamba yule mtoto hawamtambui, basi cha msingi focus kwenye kazi zako. Yule mtoto hawezi akakushinda kumlea. Kikubwa wewe pambana, usikate tamaa, usiumbishwe wala ukata tamaa kwa sababu ya maneno ya watu. Sasa Hamisa aliweza kuposti video moja safi kabisa kwenye page yake ya Instagram. Bidada mrembo huyu, anajua kuvaa, mdada mwenye shape lake, yuko vizuri sana. Kikweli kabarikiwa, yuko vizuri vizuri tena. Baada ya kuposti hiyo video bana, hem tuangalie kwanza hiyo video, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments. Na maana yeye hapa alikuwa anafanya kama tangazo fulani hivi, anatangaza hoteli ya kufikia sehemu moja ya kufikia kwenye kipindi hiki cha likizo, kipindi hiki cha sikukuu. Ni hoteli moja tu ambayo anaikubali yeye. Sasa akawa anatangaza vitu kama vile. Hem tuangalie kwanza video hapo tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments. Ametoka kuangalia video akaja akasema kwamba yani nakupenda Hamisa, Allah akujalie heri na baraka katika kazi zako, usitoke kiki kausha, usitoe kiki kausha kabisa hivyo hivyo, hata kama wanasema nini, wanakutukana vipi, wewe jifanye kama usikii. Wewe mwanamke ni mbarikiwa, hakuna mtu ambaye hana changamoto katika maisha. Watakusema, watakutukana, watakukejeli, lakini cha msingi wewe simama na Mwenyezi Mungu, wasikutoe kwenye reli. Dada yangu kipenzi. Wasa kwamba kiboko kabisa wa kuitwa Hamisa Hassan Mobetto, wewe nakupenda sana my sweet. Wewe mwingine anasema kwamba holiday time for living. Yes, yes, wewe mwanamke ni mrembo. The princess is here, so beautiful, made for me alone. I saw something is. Hakuna mtu mwingine ambaye anampenda Hamisa kama mimi. Wasi kwamba Hamisa, piga kazi, piga kazi Hamisa, Mungu atakusimamia, kila kitu kitakuwa sawa. Hata kama kuna watu wanataka kukushusha kwa lazima, trust me, Mungu yupo anakupigania wewe kipenzi, usiwe na wasiwasi, piga kazi kipenzi, maneno tuachie wenyewe wenye midomo, wewe endelea kupambana tu siku zote. Wasema Hamisa, shepu limekuzidi mpaka unachukiza, bora hata ulivyokuwa na shepu yako ya zamani. Sasa hivi shepu limezidi, limekuwa sio la kawaida. Wasema mashallah, unahitajiwa kupewa sifa na pongezi. Yaani wewe na Konde hamjakosana. Ulivyo wewe Hamisa na Konde Boy mjeshi hivyo hivyo, hata waungane walete kuwatukana wawadhalilishe, lakini stili mnaendelea kusimama imara. Kwa hiyo hapa anafananisha mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Harmonize.
Kwamba Harmonize anatukanwa sana na watu wanamshusha, lakini hashuki. Kwa hiyo pia Hamisa Mobetto anatukanwa sana, lakini still amesimama kwenye njia wala hashuki. Wafanya wafanyavyo, hawa watu kuwashusha ni vigumu sana. Ni mashabiki hawa wakijaribu kuelezea hisia zao kwa watu wao kwamba hata watukane vipi, nyie kushuka sio leo. Wasi kwamba ila Hamisa wewe ni piskali sana, wewe mwanamke ni mzuri mzuri mno. Wasema umejipatia website ya bure, sio kwa urembo huo jamani, wewe mwanamke ni mzuri sana. Wanasema kwamba kiukweli Hamisa wanamwandama wakitaka kumshusha, lakini kifupi ni kwamba hawataweza kumshusha hata siku moja, hawataweza kumshusha hata siku moja, kwa sababu aliyepewa kapewa tu, hata mfanye nini ni ngumu kumshusha. Mimi nakuombea Hamisa, nakuombea Hamisa kwa Mwenyezi Mungu, ni miongoni mwa watu ambao nawapenda na ninaombea mafanikio mema kila siku. Wasema fahamu mambo yanaongeza uta, okay. Huyu mwingine anasema kwamba wewe ni mzuri mrembo sana. Wasema kwamba new post show me love. Wanasema kwamba Queen kama Queen Hamisa wetu, wewe ni mama la mama, wenye chuki wacha waongee, lakini still utasimama imara kama mlima Sayuni. Wanasema nilikaa nyumbani kwa miezi kadhaa baada ya kupoteza kazi, nilijisikia vibaya sana mwanzoni, lakini rafiki yangu alinita okay. Wanasema kwamba hatuna habari nao kabisa, acha waongee, acha wazushe vitu, lakini sisi tunasimama na wewe Hamisa, Hamisa wetu. Wanasema kipenzi changu, una ngozi nyororo sana, ukiwa mke wa mwenzako Hamisa pure pressure juu, ila inabidi ujikaze tu. Mke mwenza wa Hamisa Mobetto upo popote ulipo, jikaze kwa sababu huyu mwanamke ni mrembo sana. Wasema haya sasa tumeshawafikia mashuka mazuri, matangazo ya biashara. Wasema siri ya kupata rangi kama ya Hamisa Mobetto basi mnicheki. Manake ni matangazo pia. Wasema kwamba Hamisa nakupenda mama Hamisa wewe mpaka waseme mma, mwaka huu ni wa kwako. Wenye wivu wanaongea sana, lakini wewe umebarikiwa dada yangu kipenzi, acha wakutukane tu, ila wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, wao watakuja kuona Hamisa ni nani. Wanasema kwamba amazing, anasema kwamba jamani, wewe unanikosha lo, unaniinspire sana na kupenda sana, usijali mama, Mungu atamaliza kila kitu, amen. Wanasema kwamba don't give them this attention, okay. Wanasema tumezoea, lakini mashallah, unahitaji pongezi wewe mwanamke. East Africa favorite queen ni wewe peke yako. Mara shadu, mara mashundu, mara hayapo tena. Okay, asema kwamba umejaa fanya udeti na mimi jamani, my favorite hotel in Dar es Salaam. Okay, wasema Hamisa nakupenda sana we dada, hauna makuu kabisa. Mwanamke wangu wa muda wote ambaye nakuhusudu na kukupenda Hamisa Mobetto. Unaona watu wengi wameweza kutoa maoni yao hapo. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini Hamisa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kuona taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly Mr Updates. Tukutane baadaye endapo Ja akibless tena.